Mgeni kashafika hapa, yupo kakikalia kiti na heshima iko mahali pake, heshima ipo. Msikilizaji, na kumbuka tutapangu kupitia madhabahu ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na kumbuka msikilizaji, tunao mwaliko mbele yetu wa kuweza kuhudhuria mkesha mkubwa wa Christmas kwa siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 12 2025, ngome ya Yesu Kristo kwa mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na kutakuwa kuna mkesha mkubwa kwa ajili ya kwako. Kuna tangazo hapa ambalo tunalileta kwako kufuatia mwaliko huo wa Christmas wa tarehe hiyo ya 24, mtumishi wa Mungu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha ambao aliweza kutupatia. Tunaendelea kukukumbusha kuwa kuwasilisha nauli ya kwako mapema. Mwisho wa kuweza kuwasilisha nauli hiyo ya mkesha wa Christmas ni siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 12 2025, lakini nauli ya mkesha wa mwaka mpya bado itaendelea kupokelewa mpaka pale utakapotangaziwa siku ya ukomo wa kuwasilisha nauli hiyo. Namba ya kuweza kuwasilisha nauli yako, namba ya mratibu wa safari ni 0712369796. Jina ni Wilfred Paulo Msangi, ndio jina ambalo litaweza kutokea katika simu yako wakati unakuwa unatuma nauli yako. Msikilizaji, karibu kwenye kiti cha heshima. Ninaye mgeni wangu na mimi nimkaribishe. Mimi nakukaribisha wewe na wewe pia karibu uweze kuungana na sisi hapa kwa ujumbe mfupi kupitia namba ya simu 0761555151, lakini baadaye baadaye hapo nitaweza kukupa nafasi ya kuweza kupiga simu uweze kumuuliza swali mgeni wangu. Nitakuwa na ya kwangu mimi machache rahisi rahisi sana, alafu itafika muda wako wa kuweza kuuliza maswali magumu magumu kwenda kwa mgeni wangu hapa. Ninaye Ignas Mpeka ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama unavyomsikia kwa background. Kwanza ujue waimbaji, sisi watangazaji tunafahamika kwa vitu vingi.
Mm.
Kitu cha kwanza, kwa mfano mimi ukinisikia
Mm. Ndio. Mm.
tu kokote, Anko Sami huyo, huyo ni Anko Sami huyo.
Mm, mm, mm. Ya. Sawa sawa.
Na waimbaji nyinyi bwana, mmekuwa na mambo mengi sana, kwa sababu ufundi ni mwingi, kila mtu fundi. Kila mtu fundi, lakini utofauti kwamba fundi yule ni fundi kweli kwenye sauti.
Mm.
Ujue mitaji
Mm.
wanasema waimbaji mitaji yao ni sauti.
Ndio.
Na hata sisi watangazaji sauti bwana ndio zinafanya kazi
Ya. Mm. Namtambulisha mtu.
inamtambulisha. Kwa hiyo karibu utupokee kwanza hii
Wa thamani umenijaza, umenitunza, umenilinda mpaka leo. Umenijaza, umenitunza, umenilinda mpaka leo. Usifiwe, umeniuisha e Baba, umenipa amani na upendo, furaha ya moyoni mwangu ni kuimba sifa zako.
Hey. Wacha we Igi.
Umeniuisha e Baba, umenipa amani na upendo, furaha ya moyoni mwangu ni kuimba sifa zako.
Asante baba. Ndiyo.
Usifiwe, haleluya.
Asante sana, asante sana baba, asante sana na upiga mwingi sana. Ongea. Niseme tu kwamba huduma unayo, kipawa unacho na unakiweza.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua unaweza kuwa na kitu alafu huwezi ukitumia.
Ah,
Unaona unacho na unakiweza ukitumia.
ndio.
Hongera sana. Na kwa sababu ya time yetu kuwa imetukimbia sana, dakika ni kimbia kimbia hivi, kwa hiyo zisije zikatufanya tukashindwa kuzungumza yale ambayo yametuweka hapa.
Mm. Okay, sasa.
Karibu studio kwa mara ya kwanza ndani ya mjengo wa 97.1, studio bora kabisa, studio za kisasa.
Amina. Amen. Ya studio, new studio. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya siku hii ya leo majira haya kuwa live Alive FM.
Okay. Sawa. Unaweza ukasubiria kidogo mic na kupata kwa tabu.
Okay.
Hapo hapo.
Namshukuru Mungu kwa neema aliyotujalia leo ya kuweza kufika katika mjengo wa 97.1 Alive FM.
Okay. Safi kabisa.
Naam.
Na mimi pia nimefurahi wewe kuweza kufika. Na nao mengi ya kuweza kuyafahamu kutoka kwako Ignas. Nadhani tumeachana kitambo sana na yako mengi ambayo tulishai kuzungumza, lakini mengine pia hatukuzungumza, tukasema tungoje tuweke.
Naam. Mm. Mm.
Wanasema Tuweke akiba.
Sawa sawa.
Na tungetamani kuweza kujua kwamba kwa jina lako sasa halisi, unajua mimi nakujua kama Ignas, huenda pia una majina hata matatu manne hapo, karibu msikilizaji aweze kuyafahamu.
Okay. Asante sana ndugu Uncle Sami. Majina yangu kamili naitwa Ignas Steven Mpeka.
Ignas Steven Mpeka.
Yeah, Ignas Steven Mpeka, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Morogoro, Tanzania.
Okay. Okay.
Naam, naam.
Ulianza lini kuimba nyimbo za Injili na nini kilikusukuma kuingia kwenye huduma hii?
Namshukuru Mungu, muziki wa Injili sikuanza jana.
Okay.
Ya, ni takribani miaka 9.
Miaka 9 mingi sana, na hongera sana.
Yes. Namshukuru Mungu.
Hongera sana. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa unaitwaje? Ulitoka mwaka gani? Kama unaweza kuwa unajua, unaweza kuwa umeanza miaka 9 iliyopita, lakini haukuanza kurekodi nyimbo ya kwanza. Aidha ulianza kwenye kwaya, ulianza kwenye kikundi, baadaye ukaanza kusimama wewe kama wewe.
Ndio.
Binafsi nyimbo yako ya kwanza unaikumbuka ilikuwa inaitwaje na ilitoka mwaka gani?
Nyimbo yangu ya kwanza kabisa naingia studio ni mwaka 2013.
2013. Nyimbo ilikuwa inaitwaje?
2013. Nyimbo ilikuwa inaitwa kwamba Wathamani.
Ndio hii.
No, achana Umenuisha. Hiyo ni kabla ya Umenuisha, kabla ya Mungu wa Israeli.
Umeniisha. Wasamani. Okay, Wasamani. Kidogo kidogo. Kidogo. Unaweza kuona ukaikumbuka kidogo? Au zamani sana. Popote tu mstari wote ambao unaukumbuka.
Ni muda mrefu lakini melodi zipo.
Muda mrefu. Okay. Sawa.
Maisha haya ya duniani mwanadamu umeumbwa, mkumbuke Muumba wako.
Jamani.
Oh, wathamani, wathamani mbele za Mungu wathamani.
Hongera sana, sawa. Wasamani. Sawa baba. Changamoto gani umewahi kukutana nazo katika huduma yako ya uimbaji?
Asante. Ignas Mpeka, namshukuru Mungu. Nimeanza huduma ya uimbaji muda mrefu, lakini changamoto za hapa na pale katika maisha ya kijamii hazikosekani, zipo, lakini changamoto kwangu mimi nazitumia
Ndio. Ndio. Changamoto kwako inakuwa kama fursa.
kama fursa ya kujipambanua zaidi, kwamba Ignas Mpeka kwa hiki ninachokifanya, ukubwa wake ndani yake uko vipi na Mungu anataka nini.
Okay. Huenda una changamoto chache sana Ignas.
Changamoto zipo kwenye kila engo ya maisha ya mwanadamu. Ukienda kwa wakulima wana namna ya changamoto zao. Ukienda kwa watangazaji kina Nkosami wana aina ya changamoto zao. So kwa mimi mwimbaji Ignas Mpeka, changamoto zipo na nakutana nazo, lakini namshukuru Mungu ananitia nguvu, ninavuka hatua.
Sawa. Sawa. Ignas unanikwepa. Hutaki kuniambia hata changamoto moja tu, yani kuhusiana kwamba zipo, tunajua zipo au moja.
Changamoto namba moja, zipo nyingi, lakini naweza nikaichagua moja ambayo kwangu ni kipaumbele, ni changamoto ya kiuchumi, kuwekeza mziki, kwa sababu hii wazi mziki ili uwafikie maelfu ya watu.
Yoyote tu, yoyote tu, hata moja tu. Kiuchumi. Yaani unatamani kuwekeza unashindwa, au unatamani yani haujui kwamba kuna kuwekeza, yani unajikuta tu uwekezi kwenye shughuli zako, au unatamani?
Yani natamani niwekeze zaidi kuhakikisha project yangu ya mziki inakuwa kubwa kila inapoitwa leo.
Bado hujajipata.
Kujipata kuna hatua pia. Namshukuru Mungu hata kufika hapa Arise namna pia ya kujipata.
Kujipata. Kuna wengine hapa, huyu kawezaje kufika studio hapo?
Yes, na mimi namshukuru Mungu, huduma imeanza muda mrefu, tumekwisha fanya tamasha kubwa nyingi kwenye hii nchi.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Unapopata ujumbe wa wimbo, huwa unatunga mwenyewe au unashirikiana na watu wengine katika kuandaa nyimbo zako ama nyimbo ambazo umekuwa ukifanya?
Yes, mimi namshukuru Mungu amenijalia utunzi.
Utunzi. Unatunga mwenyewe.
Yes, huwa ninatunga mwenyewe na huwa nasaidia watu kuwatungia nyimbo na kuwapa melody, msingi wa utunzi.
Hongera baba. Najua hilo, nalijua hilo.
Yes, kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amenijalia huko kitu.
Nadhani pia una nyimbo nyingi, miaka 9 si haba, lakini wimbo gani kati ya hizo ambazo umeshaimba eza nyingi sana unaona kwamba umewagusa watu wengi zaidi?
Naam.
Huenda we kwa shuhuda, na ujue unaweza kuna nyimbo ambayo ukaitoa ukaichukulia poa poa, lakini ukashangaa shuhuda zinakuwa ni nyingi sana.
Ni nyimbo ziko kama tatu. Lakini kwenye hizo nyimbo tatu kuna hii ambayo umetoka kuicheza Umeniisha.
Kuna mbili, kuna moja ambayo inaongoza. Hii mimi mwenyewe binafsi.
Ni nyimbo Umeniisha ni kati ya nyimbo ambazo zimeponya watu wengi, naweza nikasema hivi.
Mimi mwenyewe binafsi nikiwemo na mimi.
Ya. Lakini kuna Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, Mungu Baba wa Israeli, mfalme wa amani.
Mungu Ila si nyimbo yako nyingine ambayo mimi imenigusa, sikiliza radio Arise FM.
Ndio.
Hiyo unaijua kama ushaipiga hiyo?
Jingo. Ya, nakumbuka.
Sema kuikumbuka, lakini mimi nitakukumbusha hapa. Ninayo hapa. Nitakukumbusha.
Ni siku nyingi, ni siku nyingi.
Itakuwa surprise kwako.
Okay.
Utegemei kabisa kwamba ipo.
Sawa sawa.
Okay, sawa. Na unaonaje tofauti ya uimbaji wa Injili wa sasa ukilinganisha na miaka ya nyuma? Ujue tuna uimbaji ambao uko sasa hivi unaotrend na kuna uimbaji ambao wakati unazaliwa, wakati unakuwa uliukuta.
Naam, utofauti upo. Tofauti upo kwa maana mziki wa sasa hivi na wa zamani. Mziki wa sasa hivi watu wapo kisasa zaidi. Yes, mziki wa zamani namna ya tunzi, mashairi yao namaanisha, na melody zao. Na mziki ambao tunaofanya sisi sasa hivi, utunzi na melody zake ni tofauti.
Baba. Hata vyombo.
Hata vyombo ni tofauti.
Midundo.
Kwa hiyo niseme kwamba mziki umekuwa sana. Mziki umekuwa sana kwa sasa. Umekuwa kwa sababu ninaona waimbaji namna ambavyo wanavyofanya huduma zao.
Hawa kina Gen Z mpaka kwenye muziki wa Injili wapo.
Jay-Z wapo.
Eh?
Jay-Z ni vijana wenyewe kama sisi.
Na wewe Gen Z umo?
Vijana wa Tanzania.
Okay, sawa. Na unahisi kwamba huku tunakoenda ni kuzuri zaidi au tulikotoka ni kuzuri zaidi, tujitahidi kurudi?
Sitaki kusema tunakokwenda ni kubaya kwa sababu Mungu ni wa majira yote. Kwa hata majira ya miaka iliyopita ni ya Mungu. Hata majira ya leo pia ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni wa majira yote. Na kama Mungu ni wa majira yote, niseme kwamba kwenye hilo tukubali kwamba duniani mabadiliko ya kiutawala na hata kiuendeshaji wa mifumo huwa yanabadilika.
Okay.
Kwa hata mziki wa sasa hivi tusichukulie kwamba ni labda ni mziki ambao unataka kwenda kinyume na maadili ya kigospel.
Sawa. Okay. Sawa. Mpeka, mimi najaribu kuelewa zaidi. Naamini msikilizaji wangu anakuelewa zaidi mimi ninavyokuelewa.